Usiku umetulia kimya.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Ah, asante.
Ah, karibu.
Mzee mwenzangu.
Naam.
Vipi?
Salama.
Ehe.
Karibu.
Za siku.
Salama, hali yako?
Safi, zatangia majuzi yani.
Njema njema, karibu ndani basi. Karibu ndani.
Hapana, hapana. Mimi naishia hapa hapa. Naishia hapa hapa. Hapa sina haja ya kuingia ndani.
Ah, sawa sawa. Naam, niambie.
Ah, salama.
Za huko?
Huko kwema.
Naam.
Nimekuja kuhusu lile swala lako ambalo umenituma.
Ah, ndio.
Unakumbuka eh?
Eh, nakumbuka.
Ile ambayo umeniambia juzi pale tulipokutana.
Ndio.
Sasa mimi nimefika pale kwangu, nimemkuta yule mkweo.
Mhm. Yule mkwe wangu.
Yeah.
Ehe.
Kutokana na issue ambayo niliacha pale ya kuhusu swala la chemba.
Ndio, ndio.
Sawa. Ikabidi niende fundi kanipigia nini, nimeongea naye, kaniambia ameenda pale, amekuta yule jamaa, yule mkwewe amekataza. Anasemaje? Anasema yeye amegaili lile swala la kuchimba lile chemba.
La kufanya Ah, ndio.
Sasa kutokana na hilo mimi ndo nikawa nimehisi kuhusu ile issue yako ile ya kuhusu Sara. Nikafikiria, nikaona ni bora utafute njia nyingine ya kufanya, kama kwenda polisi au wapi. Ila pale mimi nimegundua kuna tatizo.
Kwani wewe katika ugunduzi wako mwenyewe, katika jinsi vile ulivyokwenda pale, wewe unahisi nini? Sijui unahisi nini?
Kwa sababu yeye fundi kaonyesha sehemu ya kuchimba shimo.
Naam.
Sawa?
Mm.
Lakini yeye anakuja anapinga. Amepinga ile sehemu isichimbe shimo. Naomba lifanyie kazi. Naomba nenda polisi.
Ni sawa. Kwani wewe unavyoona ni nini hasa? Maanake mimi ushaninyong'onyesha. Kwani wewe unaonaje
Hapana, mimi nakuomba tu nenda polisi, alafu polisi watakuja kufanya kazi yao
ya upelelezi?
Waje kufanya upelelezi, itajulikana.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Sina haja ya kukuhoji sana, umeona nini na umeshtuka nini. Ah,
Nakuomba tu nenda polisi.
haya.
Ah, mimi sina mengi.
The
Tokea lini wewe ukagua simu yangu?
Sijakagua, kuna kitu tu nilikuwa nakifanya baadaye hata sijakagua. Kwani kagua mimi simu yako?
Kitu gani unakifanya kati naona kabisa unakagua message kwenye simu yangu? Hujakagua kati mimi nakuona. Wewe unaletea upumbavu.
Jamani utaniua jamani.
Unaletea ujinga. Alikwambia ukagua simu yangu nani?
Sijakagua Bazala jamani.
Nimekuona unakagua message zangu. Si nishakwambia ukae mbali na simu yangu wewe.
Bazala, Bazala, Bazala.
Nini? Hii dunia mbaya sana. Sijawahi kuona katika maisha yangu. Unajua kwenye mikeko yangu haya. Kwa kuchukua masaa shule nataka. Nimeenda kwa nyumba ambayo naifahamu na watu nawajua vizuri tu. Oya, nilichokutana nacho sijawahi kuona katika hii dunia. Nimegonga hodi. Mtu anafungua mlango na tena kopi yangu, yani copyright na mimi. Tena tumefanana kuanza jinsi nilivyo mpaka unyewe wangu tumefanana.
Sasa wewe ndio unachokimbia hicho?
Sasa kumbe wewe hii
Je, kama pacha wako huyo.
Pacha yangu wapi wewe pacha yangu?
Toka hapa na wewe.
Waniumiza. Hiyo ni kwanza. Utaniua huko. Mimi Bazala, mimi mambo mimi hata siyawezi kwa kweli. Unakaa unanikaba tu kwa sababu ya kushika simu yako. Simu ina nini mpaka unanikaba hivi? Ukiniua.
Shoga yangu na ubuyu.
Ubuyu gani huo?
Kwanza kaba unayo?
Ai. Unauliza tena mimi? Yaani ukinipa jambo lako sasa hivi nafika hadi mwakani bado ninalo. Yaani nina ubuyu na barafu ipo inagandisha kabisa.
Shoga usije ukafa na pressure.
Ai, pressure tena? Mimi sifi hapa na hata na pressure.
Mume wako anatoka na Mama Fatuma.
Mume wangu?
Huyo huyo mume unaolala naye kitanda kimoja humo ndani.
Nimejua niko peke yangu tu na familia yangu. Wewe unajua pacha yangu wewe vipi na wewe kuja kunichanganya na wewe? Nakwambia kizimu, yani mzimu, nakwambia ni mzimu kabisa. Wewe. Yesu dunia hujui vizuri. Cha msingi ngoja niondoke. Nikuache. Alafu sasa sio kwa sija kanitokea hapa. Kwani wahi?
Makubwa haya jamani. Ndio mbio zote hizo. Kweli watu wamechanganyikiwa. Aje kama duniani uenda wawili wawili labda wamefanana. Matatizo.
Usiku umetulia, kimya kimetanda.
Nimewaona na Mama Fatuma wanaingia guest kwa macho yangu.
We usinitanie.
Wewe utani umeanza lini mimi na wewe?
Mume wangu huyu huyu.
Huyo huyo.
Hivi huyu Mama Fatuma mimi ananitafuta nini huyu? Eh?
Yaani ananitafuta kitu gani labda kwa mfano? Yaani amezunguka mpaka ameona na mume wangu aje kumwambukiza malazi. Sasa, yaani ama zake ama zangu, nataka unipeleke. Leo ataona leo. Ataona cha nkalanga ndutu. Tuondoke.
Zinazunguka mitaani, wanasema kuna kivuli kinapita pole pole.
Yangu. Mama Zara. Baby. Ah, njoo bwana mke wangu.
Zahara. Hey, umerudi?
Eh bwana, nimeona nipumzike hapa kidogo.
Sasa wewe umefikia nje jamani. Umefikia nje. Niambie.
Safi.
Za huko.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi? Usingizi?
Najisikiaje?
Ah, huo usingizi huo, wewe pumzika tu, haina shida mke wangu. Eh, pumzika. Unajua uchovu wakati mwingine ukifanya sana kazi unachoka sana. Eh. Pumzika. Pumzika. Mazara? Eh, imu nimemchukua. Niko faster hiyo. Mazara? Eh, kalala kweli. Fanye kazi yangu sasa.
Kwa nini unaingilia kazi za watu? Naomba acha unachokifanya, na ukirudia tena tutalaumiana.
Wewe mtoto vipi? Wewe mbona mchokochoko? Mbona kisirani? Sasa mbona unapenda kufuatia mambo ya watu wewe? Sasa wewe yanakuhusu nini? Eh? Shani, ujue jambo lako limeniongezea matatizo makubwa sana. Yaani awali nilijua kwamba ninaweza nikapata msaada. Nikajua kwamba ninaweza nikamaliza matatizo ya mtoto wangu. Nikajua kwamba sasa hivi naweza nikapata muda wa mimi japo ninaweza nikafanya mambo yangu mengine pindi matatizo haya yatakapokuwa yameisha. Lakini zaidi zaidi nimeongeza shida, nimeongeza matatizo katika familia yangu. Yaani lile jambo tulilolifanya limeongeza mtafaruko katika familia yangu. Hivyo nimekuja hapa na jambo moja tu na wewe. Tafadhali, kuanzia leo ukinitafuta mimi, iwe kwenye simu iwe live, naomba tuzungumze vitu vingine. Habari za kwa waganga tena sitaki.
Kivipi?
Unaniuliza tena kivipi? Nimekuambia swala tulilolifanya la kwenda kwa waganga limeongeza matatizo katika familia yangu. Huyo Zahara sasa ndo amezidi. Zahara sasa ndo kapamba moto. Yaani bora hata pale awali. Ndio maana nasema mimi na wewe kwa sasa tusizungumze tena kuhusu waganga. Naomba achana na habari za waganga.
Usiku umetulia, kimya kimetanda, hadithi za watu zinazunguka mitaani. Wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi, wanakiita the ghost.